Tumia gharama kubwa wakati wa kuchenjua madini ya dhahabu pamoja na wachimbaji wadogo wadogo kukosa fursa kama hiyo, hasa kushindwa kumudu gharama za awali kabla ya kuchakata madini ya dhahabu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2020-2021, faida za mradi ni kama ifuatavyo. Mosi, kutoa huduma ya uchenjuaji wa dhahabu kwa wachimbaji wadogo wadogo. Pili, imesaidia wachimbaji wadogo kumudu gharama za awali za uendeshaji. Tatu, imeongeza wigo wa ukusanyaji mapato ya serikali kuu na halmashauri kupata ushuru wa huduma. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2020-2021, kiwanda hiki kinatarajia kuwa na wanufaika wapatao 30 ambao hadi sasa waliopo ni 21. Historia ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2020-2021, lengo la mradi ni kutoa huduma kwa wananchi wa Makongorosi. Hii ilitokana na upungufu wa viwanda vya kuchenjulia dhahabu. Mradi huu una thamani ya shilingi milioni 464 na elfu 40. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2020-2021, mradi huu unatekelezwa kwa asilimia 100 na fedha za kampuni. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2020-2021, mradi huu umekamilika kwa asilimia 100 na unatoa huduma. Shukrani kwa uwepo wa Mwenge maalum wa Uhuru 2020-2021. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2020-2021, tunatoa shukrani za pekee kwa uwepo wa Mwenge wa Uhuru maalum wa Uhuru 2020-2021 ukiwa tumebeba kauli mbiu isemayo TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Hitimisho.
Ikikupendeza sasa utaweza kuwazindulia erusheni yao hii. Chunya sisi kwa sehemu kubwa, shughuli kubwa zaidi kwa tarafa hii uliopo ni madini. Tarafa ile nyingine kama ungelikuwa unapata fursa ya kwenda, maana tuna tarafa mbili, kule ni kilimo zaidi na hasa tumbaku. Lakini tarafa hii inachimba madini tarafa nzima. Hakuna sehemu kwenye tarafa hii huwezi ukakosa madini. Kwa hiyo tukaona ni fursa na yeye uweze kuona kiwanda chake na kumpa fursa kukifungua ukipendezwa.
Kiwanda hiki cha kuchenjua dhahabu, kama tulivyosikia kwenye taarifa kwamba kata hii shughuli yake kubwa ni uchimbaji wa madini, na mwenzetu basi akaona ni vyema kusaidia wachimbaji wadogodogo kwa ajili ya kuchenjua dhahabu yao na kujenga kiwanda hiki kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo ni matumaini wale wafanya biashara wanapata huduma hiyo hapa kwa usahihi, kwa sababu huduma imeshaanza kutolewa. Lakini pia uwepo wa kiwanda hiki kumesaidia vijana takriban 21 kupata ajira. Kwa hiyo kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru unakupongeza sana mmiliki wa kiwanda hiki kwa kutoa ajira kwa vijana. Vijana 21 ni wengi kweli kweli kuwapa ajira. Kwa Mtanzania mmoja kutoa ajira kwa vijana 21, tukupongeze sana, kwa sababu vijana hawa huenda wangekuwa mtaani, labda wangekuwa wanafanya shughuli nyingine ambazo sio rasmi kama wizi, utapeli, matumizi ya dawa za kulevya, lakini kwa kupata ajira hapa inawezesha wao kukidhi mahitaji yao na familia zao. Lakini pia tumekagua mikataba, tumeingia nao mikataba, kuna ambao ni wa kudumu na wale wa kuwapa wa mkataba wa miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo hilo ni jambo jema, tuzingatie mikataba hiyo na sheria ambazo tumeziweka katika ile mikataba. Lakini pia tumekagua umiliki wa eneo kujidhihirishia kama kweli ile eneo tunalimiliki sisi wenyewe, tumelinunua kutoka kwa wananchi wa eneo hili. Ila vyote hivyo tumeviona, na Mwenge wa Uhuru unawapongeza sana, na siku ya leo Mwenge wa Uhuru basi unazindua kiwanda hiki. Asante.
Tuliamua kuwekeza kwenye uchenjuzi wa dhahabu Makongorosi kwa sababu kulikuwa na changamoto sana. Mtu akiwa na kaboni zake hapa atatoka hapa ataenda mpaka Chunya na gharama zilikuwa ni kubwa kidogo. Sasa tukaona bora tuwekeze, tukashusha bei kidogo ili kwa ajili ya kuwarahisishia wachimbaji wadogo wadogo. Changamoto tunazokutana nazo, kwa mfano, mtu anaweza kaja na kaboni zake anakuambia zina dhahabu, kwa sababu anapokuja kupakia mle hakulipi keshi, mpaka umfanyie kazi, akishatoka ile dhahabu ndio anakulipa keshi. Sasa basi atakuja unampakilia zile kaboni zake, unamfanyia process, kinakuja kutoka dhahabu ni kadogo, akatosha hata gharama ile ya kulipa pale. Kwa hiyo tayari inakuwa ni hasara.
Kwa changamoto iliyokuwepo kubwa ni maabara zetu zinakuwa zinawadanganya labda, au labda vipimo vyao vinakuwa haviko sawa. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa tatizo linakuwa liko wapi. Alivyopimiwa maabara kwenye maabara zetu za hapa, nategemea labda atoe labda walivyomwambia labda makadirio ya vipimo vyao. Takia bwana hapo atapata kilo 1. Anakuja analeta urusheni. Tukishamfanyia urusheni ile tayari anapata labda gramu 700 au 600. Tayari inakuwa ni kelele sana. Bwana mimi nilimepimiwa hivi bwana, natakiwa nipate kilo 1. Kwa nini dhahabu haijatoka dhahabu yangu yote? Kwa hiyo inakuwa ni shida kubwa. Nakifikiria serikali ingeweza kutengeneza maabara nzuri ya kisasa hapa wilaya ya Chunya. Maabara nzuri yenye wataalamu wazuri wa uhakika ili kusudi hizi kazi zitoke kwenye changamoto ya lawama.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.
+255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
+255 Global Radio.